Unaonekana kabisa wewe ni chumvi, unaonekana kwenye sura haki, unaonekana hata kama ndugu yako alikuazima 5,000 ulimpa siku ile ile, na ulipokuwa umekwama siku ile ile kumpa, maana yake ulisogeza, ulimsogezea siku, ambia nitakupa baada ya wiki 2 au mwisho wa mwezi. Kwa hiyo haki bado inakutafuta. Watu wenye haki ndio waliojawa na Roho Mtakatifu. Watu wenye haki sio wale wanaonena kwa lugha. Watu wenye haki ni wale ambao wanatimiza mapenzi ya Mungu. Nimesemaje? Watu wenye haki ni watu gani? Wanaotimiza mapenzi ya Mungu, hawasemi uongo. Alo, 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 uko wapi? Niko Mbweni. Wakati uko Bagamoyo. Hapo kuna haki jamani? Sasa utamvaa Kristo saa ngapi? Kama haki inatakiwa ikufuate, kama wale wanaovaa midai. Mimi nimevaa tai hapo, naweza kutoa rangi ya tai nivae koti hapa kwenye haki yangu. Kama mimi nazungumza uongo, nanifahamu huyu mchungaji huwa anasema uongo, aliwahi kusema uongo kwa kitu fulani. Sasa kama mchungaji Buda ni mwongo, sema kitu ambacho nimewahi kukuongopea, hakipo. Kila siku nasema haki, nasema haki kwa sababu Yesu ni mwenye haki, na Yesu haki ikiwa kifuani mwangu na ikiwa ndani yangu, nikiileta mbele zako hapa, watu wengi watafunguliwa. Sema tunafunguliwa na haki ya Mungu. Haki tatu, tuvae viatu vya amani, vya injili ya amani. Tuvae viatu vya injili ya amani. Viatu vya injili ya amani. Toka asubuhi hata simu haijaimba hata siku moja, utukufu kwa Yesu. Tunapopita kote wanasikia tarabu hiyo, tarabu hiyo. Hawasikii Yesu anaokoa, hawasikii Yesu na upendo. Kwenye nyumba yako unayokaa hawajawahi kusikia hata mtoto akiimba chorus ya kanisani. Hata wewe mwenyewe ukiimba hauimbi.